Wa kimataifa, Simba sasa anashuka dimbani wikendi hii dhidi ya Horoya. Ana alama 6, lakini idadi ya magoli imekuwa chache. Tofauti na kwenye ligi amekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata magoli mengi. Hii ina tafsiri gani hasa?
Kwanza ujue kwenye hatua ya makundi ni hatua ya mahesabu. Yaani it's matter of good calculations. Ukiwa na mahesabu mazuri ndio unaweza kufuzu. Kwa hiyo kinachoangaliwa mwisho wa siku collectively una pointi ngapi. Haya mengine yatakuja kwa baadaye. Sawa, ana point 6 ameweza kuzipata kwa timu moja ya Vipers, goli moja kwa goli moja, maana yake tayari ana point 6. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kuangalia namna gani ambapo utaweza kukusanya pointi nyingi ambazo zitakufanya ufikie kwenye nafasi ya kwanza au nafasi ya pili. Hii ni michuano ambayo tunachokiangalia ni kila mchezo unakwenda kuwa na maana kubwa kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kuna wakati hatuangalii umecheza vizuri, umetengeneza nafasi nyingi, umefunga magoli mengi. Unaweza kukuta unashinda goli 8, goli 6, unakuja unafunga goli moja moja, mwisho wa siku kwenye point unaachwa na magoli yako unaweza kusogea. Kwa hiyo nafikiri wao wanafahamu namna ya kucheza hii michezo, wanaifahamu kwa sababu wamekuwa hapo kwa muda mrefu, na unaona hata kwenye ubora wa viwango barani Afrika wameendelea kutoka nafasi ya 12 wanaingia kwenye nafasi ya 9. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo imekuwa ina mwendelezo, ile yote haiji kwenye matokeo ya msimu mmoja. Maana yake ni kazi ambayo wameweza kuifanya katika misimu hii 6 yote na kufanya kwenye kila msimu waendelee kukusanya pointi si tu ambazo zinawasaidia wao kuwa kwenye ubora, lakini pia zinasaidia ligi yetu kwa sababu bado inatufanya tuwe na uwezo wa kuwa na timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo binafsi nafikiri kikubwa ni kuangalia kile wanachokusanya bila kuangalia wanakusanya katika mazingira gani.
Kupoteza goli moja nyumbani kwa Horoya inampa advantage kubwa yeye kujua kwamba anakwenda kukutana na mpinzani wa namna gani, kwa sababu tayari ameshacheza naye mchezo wa kwanza.
Ukiangalia Horoya si tu kwamba hata kama angeshinda magoli 3 dhidi ya Simba, tayari Simba kuna kitu amekitengeneza kwa timu nyingine, notion kwamba unapokwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa si uwanja rahisi, ni uwanja ambao zimekuja timu kubwa na ngumu na bado zikapoteza. Kwa hiyo ile records inaishi na inafanya kila timu inayokuja iweze kuja kuwa na umakini mkubwa, kwa sababu wanajua kwamba kuna timu kama Ahly ilikuja, timu kama ni Kaizer Chiefs, Orlando na timu nyingine nyingi kubwa ambazo zilifika na bado zikaweza kupoteza. Kwa hiyo wanaingia wakijua wanakwenda kwenye uwanja ambao sio rahisi kupata matokeo, jambo la kwanza. Lakini ni mechi ambayo inakwenda kuwa na maamuzi na wanafahamu baada ya kuwa wamefungwa mechi nyumbani dhidi ya Raja Casablanca magoli 2 yale kwa 1, kwa hiyo magoli 3-1. Kwa hiyo wanajua kwamba sehemu pekee ambayo imebakia ya kwenda kutengeneza matumaini yao ni mechi hii, kwa sababu kama watapata matokeo kwenye mechi hii, mechi ya mwisho ni nyumbani kwao dhidi ya Vipers, ambayo Vipers kimsingi ni kama vile tayari ameshakata tamaa kuwepo, ingawaje kwenye mahesabu na yeye ana nafasi ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo wataingia wakiwa wana tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba wanakuja kutafuta matokeo. Lakini Simba naye ni uwanja ambao ameendelea kutumia vizuri, ni uwanja ambao umemfanya tengeneze historia bora barani Afrika. Kwa hiyo wanapenda kwenda kutengeneza mwendelezo, ionekane wao kuingia robo finali si jambo la kubahatisha, ni kitu cha kawaida kwa kuweza kukifanya na wanafanikiwa, na ile itaendelea kuongezea CV, lakini kuwakuza kwenye viwango vya soka barani Afrika pia.
Na nafasi ipo kwa sababu tu ya advantage ya uwanja nyumbani na kikosi ambacho wanacho kwa sasa.
Nafasi wanayo kwa sababu kama saizi tunazungumzia timu ya kwanza ina point 12, wao wakiwa hafu wana point 6. Maana kama anapata matokeo anakuwa na point 9. Pointi ambazo nani Horoya hawezi kuzifikia, ataishia kwenye pointi 7. Kwa hiyo nafasi ni kubwa kwa upande wa Simba, ila endapo kama watapata sare maana yake atakuwa na pointi 7, lakini Horoya atakuwa na pointi 5. Kwa hiyo mechi ya mwisho ndio itakuwa ya maamuzi ambayo Vipers atakuwa yuko na Horoya ugenini na Simba atakuwa anaja Casablanca ugenini na kwenda kutoa maamuzi. Kwa hiyo why not usubirie pressure ya mechi ya mwisho? Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri hii hakunaga uhakika, kwa sababu wale jamaa wanapenda kutengeneza na sio tu na rekodi hiyo. Kuna wakati timu zetu lazima zifike hatua ziige tabia ya kuwa na ukatili. Kama kuna mtu amejipendekeza, unaweza kumpa goli 7, mpe goli 7, kwa sababu ile ni records. Leo hii Raja Casablanca anatamani amalize akiwa na alama 18. Ile ni rekodi ambayo itakwenda itaishi kwenye viwanja vya CAF kwamba kuna timu ili hatua ya makundi iliingia robo finali ikiwa imeshinda michezo yote kwa magoli makubwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo kitu lazima na sisi tuwe nayo kwamba kuna wakati mwingine tengeneza hizi records. Leo uwezi kuona zina msingi, baadaye zitakuja kukusaidia katika siku za mbeleni. Kwa nafikiri mechi pekee ambayo Simba anatakiwa iangalie kwa asilimia 100 na Jumamosi, ndio hata wenyewe leo hii walikuwa na press conference tayari wamezindua kauli mbiu, wameanza kutoa hamasa, sababu ni mchezo ambao wana Simba wanatakiwa kuhamasika ili kwenda kujaa na kushangilia timu yao na kushuhudia kama nyingine ikifuzu kwenye hatua hiyo kama kufanya kwa nyuma katika miaka michezo iliyopita.
Pengine kama mchezo kama ule ambao tulishuhudia dhidi ya US Gendarmerie pale Benjamin Mkapa, mechi ile ilichezwa saa 4 kamili usiku.
Kuna hiyo mechi, lakini pia kuna mechi ilikuwa dhidi ya AS Vita.
Kuna mechi ilikuwa dhidi ya timu ya Zambia, timu moja hii ilikuja na Simba hapa ilikuwa Nkana. Kwa hiyo ni baadhi ya mechi ambazo zilikuwa ni za maamuzi, lakini zote alifanikiwa. Lakini pia hata mechi dhidi ya nafikiri ilikuwa ni ya Kaizer Chiefs. Ni miongoni mwa mechi ambazo wacheza vizuri, wapoteza magoli 4-0, wakaja hapa magoli 3 wanayapata na wanakosa goli moja tu, lakini uliona ile spirit, uliona kupambana. Kwa hiyo wanapokuwa wanataka jambo lao mara nyingi wanakuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo nafikiri kubwa tu ni mashabiki wa soka kwenda kuwa support, lakini pia ni faida kwa Tanzania kama itatokea tunaingiza Simba na Yanga, mmoja anaingia robo finali klabu bingwa, mwingine anaingia kombe la shirikisho, ile ni fahari ya nchi yetu kuona kwamba tuna wawakilishi wawili kwenye michuano mikubwa barani Afrika, wote wanaingia robo finali, na perhaps tutapata mmoja wote wawili kuingia nusu finali na kuendelea kutangaza soka letu na kwenda kusimenti ile kwamba soka Tanzania au ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika.